Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mambo vipi? Mimi naitwa Jubi na leo tupo katika usiku wa Tunu, movie ambayo imezinduliwa leo inaitwa Tunu. Shikamoo.
Marahaba.
Mzima.
Sio mbaya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaizungumziaje movie ya Tunu?
Ni movie nzuri. Movie nzuri. Kiujumla niseme movie nzuri kwa sababu waigizaji ni wazuri, upigaji picha ni mzuri, mazingira waliotia ni mazuri, maudhui nzuri. Kwa hiyo ni movie nzuri.
Unahisi kwamba hii movie itakuwa ni tofauti na movie ambazo umewahi kuziona au kuzifanya? Unahisi hii movie itakuwa ni tofauti na movie hizo?
Naweza kusema ndio ama hapana, kwa sababu kuna vitu vichache ambavyo vinatofautiana, lakini vingi ni vile vile.
Kuna vipaji vingi sana viko majumbani na hawajapata fursa ya kuonesha vipaji vyao. Unawashauri nini vijana ambao wako nyumbani na wana vipaji vya kuigiza, vya kuimba? Ukiwa kama mmoja wa tasnia ya filamu, unashauri nini kwa vijana ambao wana vipaji na wapo nyumbani?
Wasilale, wajitokeze, waende sehemu ambapo wanajua fani hiyo ambayo yeye anayo, akaionyeshe, atafanikiwa tu, kwa sababu huwezi kuwa na kipaji afu ukalala nyumbani. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tafuta wapi sanaa ilipo, kama ni ya uigizaji, nenda kwenye vikundi, nenda wapo watu wanapofanya uigizaji. Kama ni mwimbaji, nenda kwa watu wanapoimba, vitatokeza tu vizuri na wataendelea kufanya vizuri.
Unahisi kwa nini Bongo Movie mmekuwa sio watu wa kuwa na ushirikiano sana? Kwa nini hamna ushirikiano sana kwenye kusapotiana masuala ya movie au vitu vingine? Mmekuwa sio watu wa kusapotiana au kusapotiana kwa kujuana. Ili kwako wewe limekaje?
Tuna roho mbaya basi, tu roho mbaya tumetuzunguka, hakuna kingine.
Wewe unahisi ni leo?
Mimi naweza kusema kitu kimoja kwamba roho mbaya, ubinafsi na kitu kingine kwamba mtelemko. Kwa sababu gani mtu unakuwa unajitoa kufanya kitu fulani afu mwisho wa siku mafanikio unakuwa huyaoni. Alafu matokeo yake jamii inakuona una mafanikio, alafu mwisho wa siku wewe unaonekana kama vile umetonga maji kwenye kinu. Unaelewa maanangu? Nazungumza namaanisha kwamba mtu anapata bajeti nzuri kwa kutoka kwa mtu fulani kwa mtu fulani, lengo aje asukume gurudumu la sanaa au uigizaji kwenda mbele. Ananifuata mimi, ananililia bwana hivi na hivi na hivi, mimi namtaka mtu fulani, anakwambia yule mtu fulani hafai yule. Si hivi na hivi. Sasa mimi nikisha kuzipata kile kitu afanye najikuta kwamba nikijua ukweli wake, hapo kinaingia kwa kitu kinachoitwa ubinafsi na roho mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo watu wanaosema kwamba eti sanaa ya bongo au movie zimeshuka si kweli. Ila kuna baadhi ya watu ambao tuliruhusu sisi wenyewe virusi kuingilia kati ndio wameviharibu. Lakini sisi wenyewe ambao tunatengeneza barabara, unajua ili gari lipite kuna barabara inatengenezwa. Sasa tuliruhusu watu waitumie ile barabara wakaja kuwasahau wale waliotengeneza barabara.
Na ni kweli kwenye masuala ya malipo watu wengi wamekuwa wakimbia wasanii baada ya kufanya movie. Ili kwako limekaje? Umeshawahi kukutana na changamoto hiyo ya kutokulipwa au kulipwa pesa nusu tofauti na mlivyokubaliana na mipango ya movie?
Hilo nimekutana nalo mimi. Lakini inakuwa kwamba kutokuwa na ukweli. Mtu anakufuata anambia bwana, mimi na bajeti kiasi hiki, naomba tufanye, baada ya kufanya hii kazi, baada ya kumaliza tutamalizana kwa hali fulani. Kumbe yeye ile bajeti ambayo anakuminya mwanzo anayo yote kamili. Ushanielewa? Mwisho wa siku anaamua kutumia maamuzi mengi, matumizi mengine tofauti na kile ambacho alichokikusudia. Wewe unashangaa mtu anakulalamikia, anakuambia bwana, mimi bajeti yangu ndogo, sina hela hivi na hivi na hivi. Lakini ukiangalia baadaye kwenye matumizi yake mengine anatumia matumizi ambayo yenye bajeti kubwa. Umeelewa na maana yangu? Kwamba mimi nakwambia bwana na shilingi 10. Alafu baada ya muda fulani nakuona unatembelea labda gari, umepanga nyumba nzima, kumbe ni nguvu yangu mimi.
Sasa hapo hata Mungu mwenyewe hawezi kukuletea baraka zake.
Na ni kweli Bongo Movie imekufa?
Hapana, haijafa. Sasa Bongo Movie imekufa wakati tunataka kuangalia movie humu ndani sasa hizi.
Watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba filamu za sasa hivi hazina ubora kama zamani, au hazina story nzuri ikawavutia watu, na watu wengi wamekuwa wakizungumza kama Bongo Movie imekufa. Kwako wewe limekaaje?
Hiyo zamani ipi? Wakati zamani hiyo kulikuwa hakuna tatuzo. Sasa hivi watu wana matuzo chungu mzima, muona katoka kuchukua zaidi ya 4. Au sio bwana? Singo Mtambalika kachukua tuzo, si nani, watu wameona matuzo mpaka basi. Sasa unasemaje Bongo Movie imekufa? Bongo Movie ipo tu, roho mbaya za watu. Kuna watu wanakwamisha tu majambo yasiende.
Tegemee nini kutoka kwako?
Hao tegemea. Tegemea sana. Nisikufiche, tegemea. Kwa sababu kazi nafanya. Kuna kazi inaitwa mimi na yeye. Yes. Ndio nafanya sasa hivi.
Unawaahidi nini mashabiki zako ambao wamekuwa kufuatilia na kuangalia movie zako?
Wasijali, mimi nipo. Eh bana, si ndo mimi Lumole Matovolo jamani? Si ndo mimi? Basi msikonde, yani msikonde, mimi ndo.
Kitu kingine kwamba ili kazi ifanyike iliyokuwa madhubuti, mtumie process, sio kuitana kwenye simu kwamba uko wapi na kutumia la bodaboda, chukua nguo pia 10. Mtu anakuja location, script haijui, kwa sababu yeye ni ana umbo zuri, ana sura nzuri, alafu mwisho wa siku anakuja tufanye tu hivi na hivi na hivi, au eti kuna maslahi naye fulani hatutaweza kuendeleza nani.
Na script yenyewe iko kichwani hapo brother. Unajua sikiliza sasa Yusuf Wembe. Pale kuna nani? Wewe utakutana na huyu alafu pale mnafanya hivyo sawa? Stand by mwanangu, stand by. Ah, unajua.
Action.
Sasa zile nazo
Hivi unategemea hapo unategemea utatoka kazi nzuri.
hakuna kazi.
Lakini process ya MFDI, mimi nimefanya kazi siri ya mtungi, wanatumia taratibu zote, unaitwa, unafanywa interview, wewe unafaa, wewe haufai, unaambiwa ukweli. Tofauti ya wenzetu unakuta sehemu moja unaitwa watu wananongonezana, bwana nitakupigia simu bwana usijali. Kumbe tayari hapo ushatolewa kwenye hiyo sehemu.
Fitna. Fitna.
Kisa kaja mtu wa fulani, mwambie mtu ukweli bwana, nafasi hii wewe hauhusiki, kaendelea na shughuli zingine. Mtu anaondoka pale na roho safi. Tofauti unamwambia bwana, wewe bwana leo kidogo nini nitakuita kesho. Mtu anakuwa anakana matumaini, mimi kesho nitaitwa, mwisho wa siku fitna.
Fitna tunaita.
Unawaahidi nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu mimi ninachowaahidi kwamba nachowaambia wapate kitu halisia kutoka kwangu. Mimi nimefundwa. Mimi nimefundwa, nimepitia taratibu zote. Leo hii kuna wao ambao wanawaamini, leo hii nikimuuliza mtu kitu kinachoitwa zip zap. Unajua maana zip zap? Au lingulingu, nyama kilo 3. Sasa nawaambia hivi, wewe unajiona handsome boys, unajiona wewe superstar, maana zip zap na lingulingu kwa unazijua, njoo hapa tushindane hapa. Mimi kuna kitu niliperform katika onesho na ni Ngome Kongwe na Bagamoyo, kuna watu zaidi ya 3000. Nimeperform live wananishuhudia mimi sanaa yangu.
Kwa tunamfunga mikono nyuma.
Mifungu mikono nyuma namna hii. Sasa waje waone mambo. Washabiki wangu wakae tayari.
Asante sana. Mimi naitwa Jubi na usiku wa Tunu Movie ambayo imeandaliwa na Tanzania Film. Asante sana.